Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala Allahu ta'ala laqad ja'akum ar-rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim salat al-atimani al-akmalani Mustafa al-qail awla an-nas bi yawm al-qiyam aktharuhum alayya as-salah. Ama ba'du, watukufu waheshimiwa tulio katika jambo hili adhimu, jambo la kumwadhimisha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na rahma yake katuwezesha mpaka hapa tulipofikia. Jambo kubwa na ni jambo adhimu. Lakini pia rehma na amani Mwenyezi Mungu huyu azipeleke kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nitambue uwepo wa Imamu Hanafi, msemaji wa kwanza aliyetutembeza katika maswala ya faida ikiwa tutamuashir Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nitambue uwepo wa mkubwa wangu Barhayan na pia katibu wa kata hii Hija Mashimba. Itifaki iwe imezingatiwa kwa sura hiyo. Majambo ya kusema katika hafla na hususa kumsema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo linahitaji utaalamu. Kabla tasema kidogo kule, kwa sababu ni mada ambayo Sheikh ameianza kuizungumza, nisifanye kuwa ni sehemu ya mada, ila naweza nikatumia ile hadithi moja niliyopata kuisoma. Kikubwa kwanza tuishi na maneno haya, msemaji. Al-ummu madrasa. Ndugu zangu tusikilizane huko. Al-ummu madrasa in a'adataha a'adata ash-sha'ba dhal a'raqi tayyiba. Msemaji huyu anasema kwamba mama au mwanamke huwa ni madrasa. Ikiwa huyo ataandaliwa vyema, basi tumeandaa taifa ambalo kwamba ni jema na zuri. Na nipeleke pongezi kwa mama yake Kasongo kwamba tumesoma kwa maneno haya kuwa mama alikufunza vizuri,
Sallallahu ala Muhammad.
na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amlipe, kwa sababu hichi ambacho sisi tunakiona kwa macho na umetukusanya, usijivunie kuwa ni wewe, sio wewe, ila ni jambo la mama. Al-ummu madrasa, kwa mama aliweza kukufunza kwa sababu hii ni madrasa, nawe umeonyesha matunda. Kwa hiyo mama, Mwenyezi Mungu amlipe, lakini nawe uendelee hivyo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Mimi cha kusema nisimseme Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nitamsema kwa maneno yake, kwamba vile tutakavyosema maneno yake ndio tumemsema katika hadhara yake, sababu hii ni hadhara ya Nabii Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza, anasema tunkahu almar'a li arba li jamaliha wa limaliha wa lihisabiha wa lidiniha fadhfar bidhati dini turbat yadaka.
Sadaqa Rasul. Hapo waoaji tusikilizaneni kidogo, na wale wanaoolewa pia kadhalika, mabinti wako hapa tusikilizaneni hapa. Sisi waoaji au wanamume waoaji, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza miongoni mwa sababu zinazotufanya sisi kupata kuoa ni sababu nne. Oya, takuzingua uje useme hapa, itakuwa ni shida. Eti Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maneno yake haya hadithi kwamba mwanamke kwa namna vile wanamume wanavyopenda, wanapenda kumwoa mwanamke kwa mambo mangapi? Mambo manne. Jambo la kwanza, personality yake, lijamaliha, ule uzuri, kwamba mwanamke ukimuona kwamba anavutia. Hili ni jambo ambalo wanamume wengi wanawaoa dada zetu, wanawaoa mabinti, akina mama kwa sababu ya hali hiyo. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili tumakasema walimaliha. Sisi wanamume tunapenda kwa wanawake kwa sababu mali, pesa, kwamba ukiwa na pesa ukawa naye basi unapata sharafu kupitia pesa ile. Sisi tunapenda kuoa kwa sura hiyo ya pesa. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mwanamke huolewa kwa nasaba yake. Koo ina sifa gani? Koo. Sasa ukiangalia ndugu yangu hapa, inshallah mchana kwa maana sabaha anamfungisha mwanae yule. Awali ni mwanafunzi wangu Zaafarani, awali kule mwanzo mwanzo kule mwanafunzi wangu anamfungisha ndoa binti yake. Lakini lau kama muoaji angelikuweko tungemueleza kwamba familia aliyoingia ni familia ambayo kwamba nasabu yake iko vizuri, iko vizuri, kwa sababu ni nasaba ambayo kwamba imeonelea hatuwezi kumuozesha binti yetu, mtoto wetu, mpaka tumswalie Nabii Muhammadin sallam. Hili ni jambo kubwa zaidi. Kwa ukoo, sisi tunaoa kwa sababu ya koo, kwamba nikiingia katika koya fulani nitatembea hapa mjini hakuna atakayenigusa, nikiingia katika koya fulani nami nitajulikana. Hii ni sababu ambayo inatupelekea sisi kupata kuoa. Hiyo ni ngapi mashekhe? Ya tatu. Twende ya nne. Sababu ya nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema walidiniha, na hapa ndipo napopakusudia walidiniha. Huyu binti, huyu mwanamke aweza kuolewa kwa dini yake, na Mtume akafanya takhsis, yani Mtume kana vile hakuona umuhimu wa yale yote matatu ya nyuma, uzuri. Licha kwamba kuna hadithi moja tunaitafsiri, lakini si hivyo kwamba dunia kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, ay mar'atun salihah idha nadhartaha sarratak. Wanasema hivyo kwamba mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba wewe ukimtazama akufurahisha, maana yake huyu anakusudia uzuri, anakusudia uzuri. Hasa Mtume uzuri kama vile katika hadithi akaweka mbali, pesa vile akaziweka mbali, hata pia koo ambayo inatupelekea si kuoa, Mtume akaweka pembeni, akasema muoaji yoyote na muolewaji yoyote, fadhfar bidhati dini rubati yadaka au yadaka, kwa sababu inaweza kuwa yada dhukira aljuzi wa urida alkull, katajwa mkono mmoja lakini anakusudia mikono yote. Mtume akatuongoza sisi waoaji na waolewaji kwamba sisi tunapokusudia kuoa tumuoe mwanamke mwenye dini. Kitendo hicho cha kumwoa mwanamke mwenye dini, turbathi yadaka, mikono yako imeenda kushika mahala ambapo kwamba kuna rutuba. Yani mikono yako imeshika sehemu ambapo kwamba kuna nini? Kuna rutuba.
Turba ni rutba ya ardhi. Kwa hiyo tukitoa katika ardhi tukairejesha kwa huyu muolewaji au muoaji, maana yake ni baraka katika watu wawili, watabarikiwa ndoa yao kwa sababu imesimamiwa na msingi wa dini. Allahu salli ala Muhammad wa ali. Hata ukiangalia katika Surat al-Baqara utaona Mwenyezi Mungu alivyoeleza, alisema an-nisau harthu lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, kwamba hawa akina mama ni mashamba yenu. Kanuni la shamba ni lazima lipandikiziwe mmea, lioteshe mmea. Sasa ni shamba lipi ambalo kwamba wewe unapendekezewa kwenda kuotesha mmea? Tumia shamba ambalo kwamba turbatu yadaka, tumia shamba ambalo kwamba wewe ulishachukua na ukawa umepatia. Maana yake ule kuotesha kwako mmea unaotesha mahala ambapo kwamba ndiko kusudiwa. Hata mtoto akija kuzaliwa atakuwa ni mtoto ambao kwamba atakayefuata silsila zile zile. Sasa lau kama angelikuwepo muoaji pia ningemueleza kwamba binti huyu ni binti wa dini, tungemueleza hivyo, binti wa dini, kasoma madrasa na kwangu kasoma na kwa Sheikh pale Jibrilu kapata kusoma, ni binti wa dini. Kwa sura hii sisi Waislamu tunaelekezewa katika sura hiyo katika kule kuoa, na hata ile hadithi yenyewe ikaja na sura ya kuelezea wanafamilia wazee. Mzee wangu pale au ndugu yangu pale Kasonga ndio anakuwa mzee tayari anaozesha, sio muda mrefu anakuwa na mjukuu. Allah abarikie hilo, Allahumma amin. Ile hadithi nasema, idha jaakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hapa wanazungumzwa wanafamilia. Akikujilieni man litakhsis, sio lilomumi. Akikujilieni man, huyo anayekujilieni mwenyewe huyo huyo huyo, tardawnahu dinahu, matendo yake mnayakubali, yani matendo yake mnayakubali au mnaridhia dini yake, lakini wa khuluqahu, nyenendo zake, historia yake iko namna gani katika mazingira ya ule mtaa. Mtume akasemaje? Fazawijuhu, akija wa sampulio sasa asitazamwe kuwa ni mzuri, asitazamwe ana pesa, asitazamwe anatoka katika koo gani. Fazawijuhu, huyo mpeni jiko aoe. Je, vipi? Fazawijuhu afanyeje? Aozeshwe. Kwa nini aozeshwe? Kwa sababu hawa wazazi waliopewa jukumu la kumuozesha huyu watakuwa wamejiondolea tabu hiyo moja ya kukaa na kusuluhisha ndoa ambazo kwamba usiku kucha na asubuhi zinakuwaga ni migogoro. Na ndio hata ukiangalia mlango wa islahi wa ndoa, mlango wa islahi wa ndoa tunakosea, hususan wale ambao kwamba tuko katika ndoa na bado tukawa na wazazi wawili, baba yuko, mama yuko, familia iko, kwa maana yako iko, lakini ukaamua wewe mwanandoa, kama ni mwanamume au binti, kuipeleka ile kesi ya ndoa yako nje ya familia. Hili ni jambo la kosa. Jambo la kosa, nimalizie nikienda mwisho, ni jambo la kosa. Ni kosa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatueleza, fa in khiftum shiqaqa bainihima, fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Ukiangalia juma lilivyo, imewaeleza wanakoo, fa in khiftum shiqaqa kasongo, fa in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa mtachelea kwamba sasa ile ndoa imeshakuwa na tatizo, imekuwa na migogoro, nyinyi familia pande hizo mbili, kabla ya kuanza kwenda kuisuluhisha, itaneni nyinyi familia hizo, upande wa muolewaji na upande wa muoaji. Hawa watu wana familia waitane kabla ya kuingia katika ndoa. Sasa hapa katika kuitana waanze kuangaliana, ni nani ana busara na hekima. Ndio.
Hiyo fab'athu hakama min, baada ya kuchagua mchague yule mwenye hekima na busara. Sasa wewe upande wetu utatuwakilisha na wewe upande ule utatuwakilisha, nendeni mkasuluhishe ile ndoa. Hiyo ndio mfumo wa kutengeneza ndoa. Inshallah mimi nifike mwisho na nikome. Nikome hivi, vijana tuoeni. Kwa sababu vijana tuoeni, lakini pia vijana tuogopeni ndoa za watu. Tuoeni, lakini pia tuogope ndoa za watu. Kumekuwa kidogo na wimbi bovu na baya. Vijana wanasema ukienda kwa mke wa mtu hana majukumu ya maana kwamba hakuna kukiria pesa. Yule anakula, analala, anafungua nyumba mwenyewe kwa ufunguo wake. Sasa kijana hupendezwa katika sura hiyo kwamba hatakuwa na majukumu, hataombwa pesa. Na hata akija kuombwa pesa kweli yule ana tatizo. Hapana, tuwaeleze, hebu kueni mbali na ndoa za watu. Kwani ndoa ndio nasaba na ndio muhimili wa kutengeneza taifa ambalo kwamba ni jema, lakini wale ambao kwamba watakayemwapia Mwenyezi Mungu katika usahihi wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumswalieni Mtume Muhammad. Ndugu zangu, huyu alikuwa ni Sheikh Idris. Amesema maneno mazuri sana na magumu sana. Maneno mazuri na magumu. Vijana tuoeni. Vijana tuoeni. Lakini pia Sheikh amesema.